Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Mheshimiwa Daktari Angelina Sylvester Lubala Mabula, mbunge wa Ilemela, aulize swali lake.
Mbunge anataka kujua ni lini serikali itatekeleza ahadi ya kuweka taa katika kiwanja cha mpira cha CCM Kirumba kule Mwanza. Swali limeelekezwa katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na naibu waziri anaenda kujibu swali hilo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Angeline Sylvester Lubala Mabula, mbunge wa Ilemela kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM Kirumba ni miongoni mwa viwanja vitano ambavyo vimewekwa katika mkakati wa serikali wa kuvirekebisha ili kukidhi ubora wa viwango vya CAF. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa wizara ipo katika hatua za majadiliano na mmiliki ili kukubaliana namna ya kugharimia na kuviendesha viwanja hivyo ikiwemo uwanja wa CCM Kirumba ambapo pamoja na marekebisho mengine uwanja huu utawekewa taa ili kuwezesha shughuli za michezo kufanyika hata nyakati za usiku.
Asante. Mheshimiwa Daktari Angelina Sylvester Mabula, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa ubora wa viwanja hauishii katika kuweka taa peke yake, je, serikali haioni kwamba ni muhimu sasa kutengeneza hata yale maeneo ya kuchezea mpira kwa maana ya pitch, lakini ikiwemo pia kuboresha yale maeneo ya kukimbilia ambayo tunahitaji pia kupata kina Filbert Bayi wengine, kina Mwinga Mwanjala wengine? Swali la pili, kwa kuwa tunazo halmashauri kadhaa nchini ikiwemo ile ya manispaa Bukoba, uwanja wa Kaitaba, tunayo ile ya Ruangwa, uwanja wa Majaliwa na Nyamagana pia pale katika jiji la Mwanza. Je, serikali haioni sasa ni muhimu pia katika kushirikiana na halmashauri mpya kuweza kushirikiana na halmashauri kuweza kupata viwanja vipya vya michezo ikiwemo halmashauri ya manispaa Ilemela, lakini pamoja na viwanja vya michezo ya ndani kama vile netiboli, basketball na michezo mingine badala ya kupromote football peke yake?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama ambavyo nimejibu kwa wakati najibu swali la Mheshimiwa Mabula la msingi, taa itakuwa ni sehemu tu ya marekebisho ambayo yatafanyika kwenye viwanja hivi tukishakubaliana na mmiliki wa viwanja ambavyo tunataka kuvifanyia marekebisho. Lakini kuna mengi mengine ambayo yatafanyiwa marekebisho ikiwamo majukwaa na majukwaa ya kukaa watu mashuhuri, lakini pia vyumba vya kubadilishia nguo na maeneo ya kuchezea yani pitch, na hata yale maeneo ya kukimbilia ili kutengeneza kina Filbert Bayi wengine kama Mheshimiwa Mabula anavyoiweka yatafanyiwa marekebisho. Ukiangalia namna ambavyo uwanja wa Benjamin Mkapa unafanyiwa marekebisho, yale ndio aina ya marekebisho tunakwenda kufanya katika viwanja hivi ambavyo tumeviorodhesha. Kwenye swali lake la pili, serikali inafahamu umuhimu wa kuwa na miundombinu ya michezo katika majiji, manispaa na halmashauri zote nchini kwa sababu mahitaji yake hakuna sehemu ambayo hayapo. Na serikali hata katika viwanja hivi ambavyo amevitolea mfano Mheshimiwa mbunge imekuwa ikitoa ushirikiano mkubwa wa kiufundi na wataalamu wetu hasa ndio wamekuwa wakitumika kuwezesha viwanja hivi kutengenezwa. Kwa hivyo nitoe rai sasa kwa halmashauri na manispaa zote nchini kutenga maeneo ya michezo ambayo tayari yako katika matumizi ya mpango bora wa ardhi, lakini pia kuhakikisha wanatenga fedha kugharimia utengenezaji wake, na sisi kama serikali tutaendelea kutoa ushirikiano kama ambavyo tumekuwa tukitoa katika maeneo mengine ambayo yaliweza kutengeneza viwanja hivyo. Asante.